Mwaka 2015 katika chuo kikuu cha Columbia, binti mrembo ambaye alitambulika kwa jina la Emma Sulkowicz, ambaye pia alikuwa ni mwanafunzi wa chuo hiko cha Columbia, akiwa chumbani kwake katika hosteli hizo za chuo hicho cha Columbia, alifanyiwa tukio la kinyama ambalo hawezi kulisahau mpaka kufa. Kipindi hicho ambacho alifanyiwa tukio hilo la kubakwa, na aliyehusika alikuwa ni kijana ambaye alikuwa pia ni mwanafunzi wa chuo hicho cha hapo Columbia. Baada ya kubakwa kwa mrembo huyo, aliripoti kwenye ofisi na viongozi hapo chuoni. Lakini licha ya kuripoti kwenye ofisi na viongozi wa hapo chuoni, mashtaka ya binti huyo hayakufanyiwa kazi yoyote. Kwa hivyo, licha kuwa alijaribu kuripoti katika chuo kikuu hicho cha Columbia, malalamiko yake yalipuuza na hayakufanyiwa kazi yoyote. Hivyo ilimlazimu mrembo huyo Emma Sulkowicz kufanya maamuzi magumu ambayo alikuwa akilazimika kubeba godoro lake ambalo lilitumika kufanya unyama wa yeye kubakwa. Kwa hivyo popote alipokuwa akienda, darasani, kwenye mikutano, lakini pia ofisi za walimu, alilazimika kutembea na godoro hilo ambalo lilitumika katika ubakaji ambao ulimharibu kisaikolojia. Hadi siku ambayo yalifanyika mahafali yake, binti huyo alionekana akiwa na godoro hilo. Hii imetokea huko Columbia. Kwa hivyo tujitahidi kuchukulia hatua mambo ambayo yanawatokea mabinti vijana, hasa matukio ya unyanyasaji. Mimi ni Petro Kanoni wa hapa Kanoni za Great Media. Still watch it.